E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend mtaani. Tukio lililopo bana mbele yetu ni tukio la Mama Ratifa. Mama Ratifa, wengine wanamfahamu kama Mama Juma, mama watoto wawili bana. Amepishana kauli na mwenzake, ndugu yake, rafiki yake kipenzi, Mama Hasani bana. Hatukujua nini kinachoendelea, tukasema hapana, acha tuongee nao. Mmoja mmoja atatueleza bana nini kinachoendelea na kwa nini imekuwa vile. Mama kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Uko fresh?
Mimi niko poa.
Nimeona mgogoro kama wote, fujo kama yote, maneno kama yote, nikasema da, mama huyu sijawahi kumshuhudia kabisa akiwa amekasirika. Mpaka nimekuogopa.
Amna, inatokea tu mtu anapo kauli zinazopishana, mambo kama yale yanatokea.
Sikutegemea kama unaweza kuwa mkali kiasi kile.
Inatokeaga siku moja akili zikichafuka basi unatrendisha.
Maana watu wanasema mama ule mpole, mama ule yani hajuagi kabisa mambo haya. Kumbe
Hata simba mpole, lakini unapomchokoza unafikiri inakuwaje?
mi by the way nimekuogopa. Niache tu kusema uongo, mpaka nimeshtuka nikakuogopa kabisa.
Ndio iko hivyo, lakini mimi naona yote yataisha.
Yote yataisha.
Yote yataisha kwa sababu mimi nilienda pale kusudi nikamwone mjukuu wangu. Kwa sababu kuna habari nazisikia sikia mtaani, nikasema mimi kwanza niende kwanza nikahakikishe. Maanake unaweza ukakaa ukapuuzia, alafu mwisho wa siku ukaja ukajijutia. Maana nikasema isiwe shida, ngoja nitoke. Maana nikatoka nikaenda pale. Ila sasa yale mapokezi yake kiukweli, mimi nilienda tu kiustaarabu. Sasa yeye alichonikwaza ile kauli yako aliyoitoa kwa mimi siwezi kumng'ang'ania mtoto kwa nimemzaa. Kiukweli mimi ile kauli yake sijaipenda. Lakini yote kwa yote ameongea kauli mbaya, tumepishana, lakini kwa upande mmoja, upande wa pili sisi ni wabibi wa yule mtoto. Unaona, yule mjukuu wake na mimi pia mjukuu wangu. Kwa mwisho wa siku tutakuja tutazuzana hapa na hii tetesi zinazoendelea tutakuwa nini, hakuna tutakachokijenga. Maana nikaona nimeamua tu nijishushe. Aya, ishe mimi nitaenda kuongea na mama Hasani. Nitaenda.
Analalamika kuwa mjukuu wenu umemtenga, mna muda mrefu haujaenda kumuona. Kwa nini leo umeenda kumuona?
Mimi ule mtoto sijamtenga. Unajua ule mtoto chanzo cha yeye mpaka kwenda kwa mama Hasani, yule mtoto kukabidhiwa kwa bibi yake. Kiukweli mimi yule mtoto kwanza sijashirikishwa jambo lolote la mama yake. Mimi Latifa tu alikuja aliniambia mama, mtoto nimemwacha kwa bibi yake mzaa baba. Nikamwambia kwa nini umemwacha kwa bibi yake? Mimi si nipo. Kwa nini umempeleka kule? Imradi kwa sababu Latifa ni mjeuri mwanangu, sikutaka kugombana naye sana. Nikasema sawa. Lakini nimekaa kutokana na uvugo unaoendelea mtaani nikasema hapana, sio kweli. Mimi ule mjukuu wangu, unaona, japokuwa mwanangu hajanishirikisha kwa chochote, lakini yule ni mtoto hana makosa. Mimi kwanza nitoke nikahakikishe huo useme ni nini. Lakini kanambia yuko kwa bibi yake. Kama yeye kasema kesho, baadaye nitakapoenda nitakapoongea naye ndio tutajua kama kweli yuko kwa bibi yake au alinifanya tu pale kunizuga tu niondoke. Kwa hiyo nitakapotoka huko kwenda naye kuongea naye, kwa hiyo inabidi tu tujishushe. Sio kama naenda la kumomba msamaha, tu tukalijadili mtoto. Hata mama mtoto inaendelea wapi, mtoto atakaa kwa nani?
Kwa ni nani anayejishusha, wewe au yeye ndo atakuwa ajishushe kwako?
Mimi nimejishusha. Kwa nini nimejishusha? Nataka nijue mjukuu wangu yuko wapi.
Kwa hiyo wewe umejishusha kwa sababu maalum.
Nataka nijue mjukuu wangu yuko wapi. Hizi habari ninazozisikia ni za kweli au kuna uongo hapa? Kwa ndio maana nimeenda. Madhali kashaniambia mtoto kesho yupo. Kwa mimi nitaenda nitajua. Atakaponiambia yupo siku fulani niende nikamuone. Kweli nitaenda nitamuona. Kama kweli nitamuona, mimi nitashukuru.
Kwa hiyo tuseme Mama Ratifa umeamua kuwa mpole.
Nimeamua kuwa mpole kwa sababu mimi huwa nikitakaga jambo langu wanapendaga sana niwe mpole.
Ila una sababu zako maalum.
Na sababu zangu maalumu. Najifanya mjinga kusudi nijue nini kinaendelea juu ya yule mtoto. Kwa sababu unaweza mwisho wa siku kapuuzia alafu jambo likawa kubwa zaidi.
Bana. Basi sawa. Lakini kwa jinsi unavyoona wewe unahisi mtoto anaweza akawa yupo au ni yale yale mambo yanaendelea?
Mimi kiukweli mimi na wewe hatujui. Na ndio maana nikaenda pale nia nimuone mtoto, lakini nimeambiwa hayupo, yuko kwa bibi yake. Sio kesi. Mimi nitaenda nitajishusha. Mtoto yupo, si ndio kutajulikana yuko kwa mamake mdogo, yuko kwa bibi yake mdogo au yuko wapi?
Kwa hiyo wewe mwenyewe haujui.
Mimi mwenyewe kiukweli sijui.
Lakini mbona ulipofika pale ulionyesha kama unajua mtoto alipo?
Mimi sijui mtoto alipo. Ndio maana nikakwambia hili sasa hivi kwangu mimi kama fumbo. Nitakapo muona ule mtoto ndo nitajua kwamba hizi habari zilitendishwa tu na binadamu wagombanishi.
Lakini wewe taarifa ulizipokea kwa nani, labda ambaye kidogo unasema labda huyu ndio alionitendishia hizi habari mpaka ukaamua kufanya vile?
Unajua binadamu mtu ana kwenye makula bwana, sio maneno. Na watu habari hizi ziko kwa chini kwa chini, mtoto sijui hivi, mtoto sijui, nikasema a unikakome mwanadamu apite, ndo nikaenda. Kwa sasa hivi siwezi kusema eti nani kanitrendishia habari, hamna. Baadaye.
Lakini mama Hasani analalamika hata mtoto amumhudumii. Yaani ninyi ni kulalamika tu mtoto yupo wapi, lakini hata huduma hamumpatii mtoto.
Unajua kuna vitu viwili mama Hasani inabidi kwanza ajielewe kama wewe mtu mzima. Yule mtoto hayuko polini kule. Sijui umenielewa?
Kweli.
Mama Hasani yule ni nani wake? Si mjukuu wake? Ina maana Juma nani huyu Hasani amhudumie mtoto wake. Ina maana Juma Hasani anapomhudumia mama yake yule mtoto hali. Yule mtoto anamaliza kilo kwa siku. Mpaka anasema sisi labda tupeleke chakula kila siku. Kama anataka hivyo tupeleke chakula kila siku, labda anaona mtoto kule amhudumiwi. Anikabidhi mimi mtoto afu aone kama mimi nitampigia babake simu leo, mtoto ajala, tunaomba hela ya mtoto kula. Kwa sababu yule mtoto amalizi kilo yule, kusema eti mbona amemwacha mtoto hajamletea hela matumizi. Hela matumizi inatokana nini na yule kwa babake mzazi?
Lakini na ninyi ni sehemu ya familia.
Sehemu ya familia hilo ni jukumu. Kwa mfano labda nimetoka, nimeona kitu kizuri, nitamnunulia mjukuu wangu nitampelekea. So eti nipeleke hela matumizi kwa sababu kula yuko polini. Ina maana mimi ninapoishi na mtoto wa Juma eti niseme ina maana baba yake alete matumizi? Hapana, ni kitu hakiwezekani kwa sababu yule ni mjukuu wangu, atakachokula mimi atakula mjukuu wangu. Baba yake labda apende, aseme pale nyumbani sasa hivi nimemwacha mjukuu wangu kwa mama yangu, labda nichukue kilo 5 hizi nimpelekee mama nimpige support, lakini sio nikae eti nipige simu kila siku, Juma kwa nini umletee mtoto wako chakula? Ni kitu ambacho hakiwezekani kiukweli. Kwa hapo kafeli,
Ila hizi lawama zinazotolewa na mama Hasani zina mashiko lakini.
hazina mashiko yoyote, mimi naona sawa tu. Kwa sababu yule mtoto kule hayuko sehemu mbaya, yule yuko bibi yake. Kwa hiyo yeye mama Hasani alikuwa anataka sisi baada ya siku ngapi tumpelekee kilo za unga ale mjukuu. Kwa sababu ule mtoto mwenyewe hata robo yule amalizi. Sema tumpelekee gharama matumizi.
Lakini mnaweza mkamshika hata kidogo na nyinyi mkamuunga mkono kwa juhudi anazozifanya.
Si mjukuu wake.
Mnamuunga tu mkono kwa sababu analea, anahangaika.
Tumuunge mkono kwa vipi na wewe mbona unapenda kutrendisha vitu? Kwani anamlea mtoto gani? Tuseme labda kituo cha watoto yatima inabidi wapewe msaada. Yule si mjukuu wake.
Yeah.
Ina maana pia kumlea mjukuu wako usaidiwe kweli jamani? Na kati mjukuu wako na babake yupo. Bora angekuwa labda mimi labda naishi naye sawa.
Na mama yake yupo.
Ningesema yule mtoto sheria labda ingekopo kwangu mimi. Namlea mimi, utasema labda Hasani nimpigie simu, labda Hasani mwanao anaumwa, mwanao leo kaamka hivi aje ampeleke mtoto wake hospitali. Lakini kule alipo na baba yake ndo aliko. Ina maana akiumwa ule mtoto anakachukula mabibi yake, baba yake anajua. Ina maana hela ya kula ule mtoto baba yake ndo anaitafuta kumpa mama yake hela ya kula. Sasa ubaya uko wapi hapo anaposema sisi tumemtelekeza mtoto tumhudumie, ataka tumhudumie nini?